Naitwa Emmanuel Joseph Malia, ni mkufunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala. Kwa hiyo pia ni msimamizi wa kitengo cha kutoa ushauri wa kitaalamu ambacho kiko chini ya kurugenzi ya ushauri wa kitaalamu au Open University Consultants, Directorate of Consultants at the Open University. Hicho kitengo kinaitwa the Open University Consultants Bureau. Tumeona umuhimu, vijana wametuomba tuwape mafunzo ya uongozi. Kwa tumeona umuhimu vizuri kuwapa mafunzo ya uongozi ili yawasaidie kwenye shughuli zao za kila siku. Tunajua vijana ndio watakuwa viongozi wa kesho, ndio wanajiandaa kuwa viongozi. Sasa tunawapa mafunzo kuhusu uongozi na kuleta maendeleo kwa taifa hili. Kwa hiyo tumewafundisha maeneo kadhaa, uongozi ni kitu gani, uongozi wa siasa ni wa aina gani, na pia ni mambo gani ambayo yanaweza yakaleta maendeleo kwa nchi hii kama vijana watayazingatia. Kwa sababu tunaangalia zile tunaviita non traditional security threats, njaa, tunaangalia madawa ya kulevya, tunaangalia vitu kama fursa mbalimbali, tunaangalia mambo ya utofauti wa kipato. Sasa vijana wanatakiwa waelewe hayo, kama hayajafanyiwa kazi vizuri yanaweza yakatishia usalama wa taifa. Kwa ujumla tunataka vijana wawe wanaweza kushughulikia mambo ya mabadiliko, wawe innovative, yani kuleta maendeleo chanya, kuwa wagunduzi, kufanya uongozi ambao una uwezo wa kulipeleka taifa, kulitoa katika hatua moja kulipeleka kwingine. Tumewaambia ni kwa nini sisi tuna resources zote, na hivyo wanataka watumie hizo resources kuleta maendeleo kwa taifa hili. Kuliongoza taifa sio jambo dogo, ni jambo kubwa, linahitaji maandalizi. Tumegundua kwamba vijana wengi wa vyama mbalimbali hawajajiandaa kuongoza. Wanataka tu kuongoza ili wapate vitu fulani fulani ambavyo sio vya msingi, lakini kile kitu ambacho kitaleta maendeleo kwa taifa bado. Kwa hiyo tunawajenga kwenye nyanja ya uongozi, waelewe kwamba maendeleo ni kitu gani, yanapatikanaje, na kuongoza watu kunahitaji maandalizi.
Mimi naitwa Shaban Shabani, mimi ni afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi, na leo tumekuja hapa kwenye mafunzo ya vijana ambayo yameandaliwa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ambacho tunaamini kwamba viongozi wako aina mbalimbali, wako ambao wanazaliwa, wako ambao wanajifunza, lakini hata upanga ukiwa nao usipokuwa unoa upanga hauwezi kukata vizuri, na hata watu ndivyo walivyo. Watu wakiwepo, usipokuwa unawashibisha maarifa, unawashibisha taarifa sahihi, unawashibisha hamasa ya mioyo yao, watu hawawezi kufanya kazi vizuri na wala hawawezi kutumikia nafasi zao vizuri. Kwa bahati nzuri, hawa ambao wamekuja leo hapa ni viongozi wa kata wa vijana, ni viongozi wa vyuo wa vijana wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali, ambao kimsingi sisi tunaamini mafunzo haya kwao kwa sehemu moja au nyingine yatakuwa yamewakumbusha, kwanza yamewakumbusha wajibu wao wao kama wanachama, lakini la pili yamewakumbusha wajibu wao na haki zao wao kama viongozi. Kwa sisi kwa binafsi yangu naweza nikasema ni kwamba ni hali ya kawaida ya chama chetu kufanya mafunzo haya. Ndio.
Okay, nadhani kwa upande huu inatosha.
Aha, okay. Lakini pia nitaka niongezee kwamba tunapokutana kwenye mafunzo, kubwa zaidi pia ambayo tunakumbushana ni yale mambo ambayo yanafanywa na chama chetu na serikali yetu, kwa sababu sisi ni vijana wa chama tawala. Kwa vyote vile lazima tuelezane ukweli, serikali yetu inafanya nini na kwa nini. Kwa siku ya leo tunashukuru Mungu, wawasilishaji mada wote waliozungumza wameeleza bayana vizuri sana, na vijana wengi wamempongeza Rais kwa kazi ambayo ameendelea kuifanya, kuisimamia serikali vizuri, na yeye pamoja na safu yake nzima. Lakini pia wamepongeza viongozi wetu wa chama kwa namna ambavyo wameendelea kujitoa kuhakikisha kwamba wanakiimarisha na kukijenga chama chetu zaidi na zaidi, ili chama chetu hiki kiendelee kuwa msaada kwa Watanzania wote kwa ujumla bila kubagua.
Jina naitwa ndugu Jackson Ignace Mnyalapi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM tawi la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hili swala la knowledge ambayo tumeenda kuikusanya hapa kwa ajili ya inaweza kusaidia vipi kuleta maendeleo katika taifa letu, kwa sababu hii knowledge inatufanya tujue mawajibu yetu kama viongozi katika jamii, kwa sababu Kuna uongozi katika jamii moja kwa moja ambao unaenda kuongoza watu wote, alafu kuna uongozi wa kisiasa wa chama ambao unaongoza wanachama wako. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kukusanya knowledge ambayo itatusaidia kuongoza jamii yote, watu ambao wana itikadi ya chama na watu ambao hawana itikadi ya chama chochote. Kwa hiyo hii inatuweza kufahamu namna gani tunaweza kutatua matatizo ya jamii inayotuzunguka, ni namna gani tunaweza kutengeneza hoja kuziwasilisha sehemu ambayo tunahisi au tunajua inaenda kuleta utatuzi wa matatizo yetu.
Naitwa Isa Juma Isa Jakara, ni mjumbe wa kamati ya uratibu Seneti mkoa, vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya leo tulikuwa tuna darasa la uongozi. Katika darasa letu tumeweza kujifunza na kupata maarifa mapya, lakini kuweza kutanua ubongo wetu kifikra zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumejifunza vipya. Kwa hiyo hii itaweza kutuimarisha zaidi katika kujenga hoja, lakini pia kuongelea mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuweza kutetea, kujenga hoja, kutetea maslahi mazima nini ya wananchi wa Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.